Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, lakini wengine wanasema kwamba rafiki yako ndiye adui yako wa karibu sana. Lakini pia mara nyingi huwa tunashauriwa kwamba tusiamini sana marafiki, kwamba wewe uko na rafiki yako ndo inafikia stage mpaka unajiaminisha kwake kwamba kila kitu unashirikiana naye, misele yote, siri zako zote anazifahamu, boyfriend zako na watu wengi sana ambao wako wa karibu, basi rafiki yako anakuwa anawafahamu, kwa sababu ipo siku mnaweza mkakorofishana na huyo rafiki yako, kumbe na yeye akili mbili akatafuta ni wapi ambako ataweza kukulipizia, kwamba ni wapi naye atakuja kukuumizia. Ndipo sasa anaanza kuyaanika yale yote ya sirini mliokuwa mnayafanya, mliokuwa mnayatenda, ili mradi tu kuja kuchafua ama kuonekana na wewe ni mbaya. Unaona, sasa ndicho kilichotokea kwa Queen Darleen pamoja na Masha Love. Inasemekana kwamba Masha na Queen Darleen wamekorofishana, na baada ya kukorofishana unaambia Queen Darleen alituma hadi watu kumpiga Masha mpaka Masha watu akaumwa miezi miwili. Unaona. Sasa walichokifanya ICU, timu ICU ni kipindi ambacho humo ndani yupo Maimartha, lakini pia yuko Juma Lokole pamoja na mwenzake huyo ambaye anaonekana hapo. Sasa ni watu ambao wana hiko kipindi ambacho kila wiki kinaruka. Sasa miongoni mwa segment ambayo wameizungumzia bana ni kuhusiana na huyo Masha. Wamemfuata nyumbani kwake na kumfanyia mahojiano kuhusiana na ugomvi wake pamoja na Queen Darleen. Masha bana amefunguka kila kitu kueleza namna fulani ambavyo Queen Darleen alikuwa anatumia matunguli sana katika kuhakikisha anamshusha Zuchu, yani amemloga Zuchu ipasavyo kwa namna moja ama nyingine. Jamani, maneno ya Masha Love, kumbe wale walikuwa na mrekodi na hatimaye video zimevuja watu, na watu wamezisikia, na yeye mwenyewe hakupenda kurekodiwa kwa sababu unaona kabisa the way alivyokuwa anazungumza mwishoni mwishoni akamwambia mnanirekodi, sitaki kurekodiwa, sitaki kuonekana mbaya kwa sababu haya mambo yameshaisha, yani ni design fulani hivyo ugomvi wao umeshaisha. Sasa akionekana amelisema hivyo ni kwamba atazidi kuonekana ni mbaya na yeye hataki. Lakini kama wale wameenda kumuinterview, Missy ameamua kufunguka hayo ambayo ameyafunguka, na amesema kwamba yeye kwa kuwa alikuwa na ukaribu ama na ushikaji wa karibu sana na Queen Darleen, na sio Queen Darleen tu, Masha, hata ukipitia kwenye Instagram page yake umeona miongoni mwa picha ama posti nyingi ni kuhusiana na WCB. Kuna wakina Rayvanny Mule, kuna wakina Diamond, wakina Zuchu, watu wengi sana anawasupport kupitia WCB, na hiyo yote ni kwa sababu alikuwa na urafiki wa Queen na Queen Darleen, naye Queen Darleen ni WCB na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sasa Masha anatuambia kwamba alikuwa anaenda na Queen Darleen kule kwa waganga, unaona? Alikuwa anaenda kule na anachinja, yani Queen Darleen anachinja mbuzi ama anachinja nini, paka, lakini pia anaandika majina ya Zuchu na kila kitu ambacho kinataka kimpate, mambo yale mabaya. Unafahamu ukienda kwa mganga vile ukitaka kumharibu mtu, kwamba naye Queen Darleen ama Darleen alikuwa anashiriki katika hayo mambo. Jamani, hivi mambo yana ukweli ama ni vipi? Na je, kama ni kweli Queen Darleen yupo kwenye wakati gani sasa hivi, ama huyo Zuchu ambaye amehusishwa hapa? Na yeye mwenyewe unafahamu maisha ya Zuchu ya kimuziki, kwa maana ya kwamba amekuwa na nyota ambayo kufutika kwake si rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu alisota sana miaka mitatu kama sio minne kabla hajasainiwa, na alivyosainiwa tumeona mtoto anavyoenda, na mwaka mmoja sasa hivi, lakini ana mafanikio makubwa sana sana. Kwa hiyo kumbe Queen Darleen alikuwa anaumia sana kuona uwezo wa Zuchu, na alikuwa anajua kabisa kwamba atakapofika pale basi naye hatakuwa miongoni mwa ile nafasi ya first lady, yani ile nafasi ya first lady wa WCB, yani hatokuwepo, lakini pia hatotazamwa sana Darleen, atatazamwa sana Zuchu, kwa sababu hapo bila ya kupepesa macho ni kwamba tayari Darleen alimwangalia kwa jicho la tatu sana Zuchu, kama ni mtu ambaye wamekaa naye muda mrefu sana pale, ila alikuwa bado hajasainiwa, basi kuna vitu vikubwa sana ambavyo ameviona, na alikuwa anajua kabisa nikimwacha basi anaweza akatembelea nyota yangu, na sio nyota tu, au basi yani ni kwamba ile nafasi yangu anaweza akaibeba yeye, kwa sababu Diamond Platnumz anapenda wale watu ambao wanajibika, na kama unavyojua Darleen pale yupo kwa sababu tu kaka yake yule Diamond ama Diamond Platnumz, hata kabla ya kufahamu kwamba hana undugu na yeye, yani hawana undugu kabisa, kwa sababu baba wa Queen Darleen sio baba wa Diamond Platnumz, lakini Diamond yani pale WCB I can say Darleen yupo kwa mgongo wa Diamond, kwa sababu Hana chochote ambacho ni zaidi anachokifanya. Ndio maana hata kwenye comments huku watu wamesema jamani, sasa wewe mroge Zuchu kwa kitu gani zaidi unachokifanya? Kwa sababu hata kabla ya Zuchu hajaanza mziki, wewe tayari ulikuwa kwenye mziki. Je, ni kitu gani ambacho tumekiona umekifanya kwamba yeye Zuchu anaweza katembelea nyota yako? Au ndo vile yani kuona mwenzako yake amemnyokea ndio ukawa unafanya hivyo. Kwa hiyo Masha haya yote yameanika baada ya Masha kukorofishana na Darling, na ndio maana nilisema mara ya kwanza kwamba yani marafiki yako ndiye adui yako, lakini hawezi akawa adui yako tu bila kumkorofisha. Ni wachache sana ambao wanakuwa wanakifua kwamba hata umfanye nini yeye huwa anamwachia Mungu, lakini kuna wengine ukiwaharibia basi na wanakuja wanakuharibia. Sijui ni ugomvi gani uliokuwepo kati ya Masha pamoja na Darling. Na Masha ninayemzungumzia hapa ni yule mwanadada fulani hivi ambaye amejaliwa kifua, yani yeye mtaji wake ni kifua chake. Kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mtu ambaye yani umaarufu wake umekuja hapo, na ni mtu ambaye sidhani kama huwa hata anavaga bra. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu ama na ushikaji wa karibu sana na Darling. Sijui wamekorofishana kitu gani, maskini ya Mungu. Hapa je, Maudako anatuambia kwamba baada ya Masha kukorofishana na Darling, inasemekana Darling alituma watu kumpiga Masha mpaka kaumwa miezi miwili. Sasa Masha amemwaga siri za Darling kumloga Zuchu. Tuhuma hizo sasa hivi tuhuma ndo nzito, yani tuhuma nzito saizi. Tusubiri kusikia upande wa Darling. Na Darling kama unavyojua si mtu wa kunyamaza, ni mtu wa kuzungumza. Na hivi mwezi mtukufu umeshaisha, basi lazima tu Queen Darling naye anaweza akaeka maneno yake. Je, ataendelea atazungumza kwa habari ya haya ama atakubali ama ni vipi? Lakini yule ni rafiki yake, na rafiki yake ametuthibitishia kwamba alikuwa anaenda naye. Lakini pia ukiwasikiliza kina Maimartha wanakuambia kwamba Masha amewambia hata video za huko kwa mganga kipindi paka anachinjwa sijui nini, yani zipo. Ina maana Masha alikuwa anatunza mavitu. Kwa usiku atakuja kuyaanika yote, maskini ya Mungu. Masha karekodiwa bila yeye kujijua, na ndo haya ambayo yamevuja sasa hivi. Anyway, baada ya haya watu wengi sana wamecomment. Huyu hapa anasema ndio maana nikitaka kwenda kwa mganga naenda peke yangu kuepuka shida kama hizi. Mwingine akacomment akasema alafu kesho kutwa utasikia Queen Darling katoa nyimbo na Yondo Sister. Hii ni kiki, ngoja muone. Yondo Sister ndio huyo ile Masha. Masha amefanya nyimbo nyingi sana kama Video Vixen, unaona. Kwa hiyo kwenye upande wa usanii naye yupo, unaona. Kuna huyo hapa pia amesema siamini, kumbe yoyote ambaye mwanamke kumwambia siri zangu never. Why BFF is my husband period, unaona. Huyu hapa anasema hata kama ingekuwa mimi unaagiza watu wanipige na siri zako my friend, niko razi nizimwage mwa tena naongeza na chumvi. Hasa unaona sasa akili za wengine. Yaani anakuambia lai hata kama ingekuwa ni yeye amefanyiwa kitu kama ambacho amekifanyiwa Masha na rafiki yake, na at the same time ana siri nyingi za rafiki yake, basi ni lazima azimwage. Kwa maana ya kwamba sasa inakuwaje mimi lakini ndio hivyo, hatuwezi kujua ni ugomvi gani, labda ni mkubwa, unaona, kwa sababu from nowhere Darling hawezi akafanya hivyo kwa rafiki yake wa karibu. Labda kuna kitu ambacho Masha alimuuzi na ndio maana ikatokea hayo yote. Sasa Masha ameona okay, isiwe shida, aisiwe imemfuata, amefuata kufunguka yote ambayo umeyasikia. Kuna huyu hapa anasema asomjua nani Mwari Kigego, mama Dangote na Esma wanamtenga kijinga. Hapa ndicho alichomaanisha, kwa maana kwamba ilikuwa inasemekana kipindi kile kwamba ni mtu ambaye kuna stori za chini chini zilikuwa zinasemekana Darling pia alikuwa anafanya matunguli hata kwa ndugu zake au akina Diamond. Alikuwa anajiita, yaani alikuwa na, yani hataki ule ukaribu wa Esma pamoja na Diamond, alikuwa anataka yeye ndo awe karibu na Diamond, mara kugombanisha gombanisha na mambo mengine kama. Ndio maana ulikuwa unasikia story kwamba Darling pamoja na Esma hawaelewani kutokana na mambo kama hayo. Ndio maana huyu amesema hapa, so mjua nani huyo Mwari Kigego, mama Dangote na Esma wanamtenga kijinga. Yani ni kwamba ni watu ambao wanakaa mbali naye sasa hivi baada ya kufahamu michezo yake. Lakini huyu hapa anasema du, naona kabisa Queen safari yake ya WCB inaelekea mwisho. Maskini Mrs. Isaka Mtoro. Huyu hapa anasema niliangalia jana lakini Masha anaonekana hajiamini. Huyu hapa akacomment akasema WCB wameishiwa kiki, wanatengeneza mengine, angalia mustoane roho mwaka huu. Mwingine akasema sasa Darling unamroga Zuchu, angalau ungekuwa na kipaji kizuri cha kuimba lakini huna hata nyota, huna, unamroga mwenzio kwa nini? Huyu hapa anasema mashoga wa mjini kigombana Mnaanikana. Mwingine akasema ulinzi niongezewe maradufu, suti siachi. Sijui anamaanisha kitu gani. Huyu hapa akasema Masha mnafiki, sitaki shoga kama Masha, ukijijua kaa mbali. Huyu hapa anasema nashangaa mbona umesema leo ka ushoga jamani, kimeumana. Queen alitaka kuloga Zuchu jamani, mbona bado mtoto wa watu anamzidi. Huyu hapa anasema ikifika swala la kwenda kwa mganga mimi huenda peke yangu, na sio eti niko na roho mbaya, ni vile spendi aibu ndogo ndogo mie. Unaona, kwa kumbe kuna watu wengi wanaenda kwa waganga, ila kwenye masuala ya kwa waganga huwa hawaamini kabisa marafiki, kwa sababu mambo kama haya yakitokea lazima tu utatolewa, na unafahamu kabisa wanaendaga kwenye yale yale mambo mazito ambayo mtu akiyasikia yani hawezi kuamini kama ni kweli wewe umeyafanya. Huyu hapo mwingine akasema nasikia hata Isiaka akampata kupitia Masha Love, mji mzito huu. Huyu hapa anasema ndio maana kumbuka alimuita Masha ni marehemu. Comment ni nyingi sana. Mwingine akasema tangu watu wajue Darling hana undugu na Dai, watu wanamuongelea tu vibaya. Huyu hapa anasema Masha ana hali gani huko aliko? Mwingine akasema huu mwaka tutasikia mengi, maana hayati kaenda na ustaarabu wote, hii imebaki anyway. Mwingine comment akasema hizo ni uongo tu, nyinyi hamjui WCB na mauongo, sasa wanatafuta cha kuongelewa. Aha. Mwingine akacomment anyway, ngoja niishie hapo kwenye upande wa comment, lakini pia Maudaku waliposti issue nyingine inayohusiana na hiyo hiyo. Sasa pale aliposti namna ambavyo walikuwa kwenye hiko kipindi cha ICU. Hapa kuna Maimartha na Juma Lokole na huyo mwingine. Sasa wakawa wanazungumza kwa habari ya kwamba Masha anasema kwamba ana hadi video. Sasa unavyomuona Juma Lokole hapa unajua ni team WCB eh? Japokuwa yupo kazini, lakini alikuwa anajaribu kumtetea Darling kwa sababu naye ni ndugu yao wa karibu. Sasa the way alivyokuwa, yani ni kama design fulani hivi alikuwa anataka kumtetea, lakini ndo hivyo, siri zimeshamwagika na tayari mambo yote yamewekwa hadharani kwamba yani Masha anamwaga siri za Darling, kumbe kuna vita kali ya ma first lady wa WCB. Unaona kwamba Darling anaenda kwa waganga ili Zuchu asitoboe. Jamani, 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 haya mambo haya. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi? Maana yake sasa huyu anasema amloge Zuchu kisa nini wakati hata Zuchu alikuwa ajawa msanii wa WCB, huyo Darling alikuwa hasikiki. Unafahamu kwamba hata Darling, yani kwenye game Darling, yani Zuchu alimkuta Darling, kwa maana ya kwamba ina maana kabla ya Zuchu kuingia Darling alikuwa hasikiki, na hata Darling na Diamond Platnumz, Darling ndo alianza kufanya mziki, kwa sababu kipindi kile kabla ya Diamond kutoka, yani unanilia alivyokuwa mdogo mdogo, Darling tayari alikuwa na ushikaji na Alikiba na walikuwa wanafanya vitu pamoja vya mziki na mambo mengine kama hayo. Sasa limetokea la kutokea, Diamond huyo kakwea kamwacha zake Darling, na wamekuja na wengine wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina nani, amekuja na Zuchu sasa. Na kama unavyofahamu pale WCB alikuwa ni yeye peke yake wa kike, alikuwa anajiita first lady na nini. Sasa alivyokuja Zuchu akaona hapa mambo yataharibika, ngoja nizibe njia mapema, lakini ndo hivyo, Zuchu ana nyota yake, lakini pia hata mafanikio yake na sala zake zinazidi kumuongezea nafasi ama kumvusha katika lengo nyingine. Mtazamo wako ni upi? Unahisi Darling anashiriki katika hayo mambo kweli ama Masha tu ameamua kuzungumza hivyo? Kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea.